Mimi na leo nataka nikwambie jambo moja. Nichukue nafasi niwapongeze sana mashabiki wa Yanga. Sana niwapongeze.
Kwa lipi?
Moja ni mashabiki ambao wana msimamo, mapenzi ya kweli juu ya timu yao.
Hawabezi
100% huwa hawabezi timu yao. Leo jaribu kufikiria, Yanga juzi wamemtangaza Okrah Magic.
Magic
Okrah ambaye mwaka mmoja uliopita alikuwa Simba Sports. Rudisha akili ya kawaida. Leo mfano Simba Yanga kuna mchezaji wakamchukua, wakamwacha. Simba tukamsajili aje kuchezea kwenye timu yetu. Nini kingetokea?
kama mlivyofanya kwa BM3 Bernard Morrison,
Yanga wakumwacha BM, na ndio maana alikwenda mpaka FIFA.
mlimchukua
Sio unaona vizuri? BM amekwenda kuacha Dar es Salaam Young Africans. Hakuna mwana Yanga anaweza kubisha hili. Na ndio maana Yanga kwa sababu waliamini yule mchezaji wao, walikwenda kuitafuta haki yao.
kwenye mashirikisho yenye uamuzi.
Sio umeona vizuri? Leo hebu wewe mwandishi unapita sehemu nyingi sana kuliko mimi. Naomba video moja ya mtu wa Yanga anamkashifu mchezaji wa Yanga. Juzi nilikuwa namsikia mdogo wangu mmoja mwalimu anavyomsifia Okrah, anasema Okrah ni mchungaji alipokwenda kanisani, yeye ana ushahidi Okrah anakwenda kanisani, wakati Okrah ni Muislamu yule.
Ni namna tu ya kumpamba mchezaji.
Lakini mwalimu anasimama kwenye msimamo wake kuonyesha ushabiki, namna ya kumpamba kile kitu ambacho anachofanyaje, anachokipenda.
Wamempokea kwa mikono miwili.
Leo Jonas Gerard Mkude Nungunungu, Simba amekaa zaidi ya miaka 12.
Gerard Mkuu Swadakta
Sio? Anatoka Simba anakwenda wapi?
anakwenda Dar es Salaam Africans,
Lete akili ya kawaida ndio angekuwa mchezaji Yanga amekaa miaka 12, tunamchukua sisi anakuja Simba Sports.
ingekuwa ni Mayolo.
Hao ndio mashabiki wa kweli wa Dar es Salaam Young Africans, wanasimama katika mstari kuitetea timu yao.
Mnafeli wapi?
Si wa kweli? Unajua shida, ogopa sana. Mkahisi kwenye nyumba moja, kwenye familia moja, alafu ukaleta dhana kwamba fulani ndio anapendwa sana na familia kuliko fulani. Hamwezi kujenga katika nyumba zaidi ya kwenda kubomoa.
Kwa sababu itakuwa na chuki ndani yake.
Cha kwanza lazima tupendane wenyewe kwa wenyewe, watu wa Simba Sports.
Muijenge timu yenu.
Kama madhaifu yapo, na naamini madhaifu hayakosi kwa sababu sehemu yote aliposimama mwanadamu sio mkamilifu, tutafute namna ya kuyazungumza madhaifu yetu, lakini sio hadharani.
Namna bora ni ipi sasa?
Namna bora ni yale ya kufuata utaratibu. Simba ina vikao vyake, Simba ina mikutano yake, twendeni tukaseme kule. Twendeni tukaambizane kule. Leo kuna mshabiki mmoja wa Simba niwahi kumsikiliza. Yanga wakati wanamsajili mchezaji wao kutoka Zanzibar, wanamuita Alfa Shahani yule, akamsifia sana.
Shehani
Simba tumeporwa mchezaji, kaletwa na ndege, si ukafanyaje, maneno mengi. Anakwenda kusajiliwa Karabaka, anasema huwezi kumsajili mchezaji kutoka JKU.
anasema,
Huwezi timu kubwa kumsajili mchezaji kutoka JKU.
na wakati alisema Shehani waliporwa.
Tena akasifia amekuja na ndege.
Ni tiba ya kisaikolojia inahitajika au ni nini kifanyike?
Mimi naamini mashabiki wa Simba turudi kwenye mapenzi ya kweli juu ya timu yetu. 24 yale 23 ameshapita. Turudi kwenye mapenzi ya kweli kuipenda timu yetu.
Propaganda zisitawale,
Kuna vitu ambavyo Simba tumelishwa tunavila mapema.
vinawatafuna
Wenzetu wametengeneza propaganda ambayo sisi tunapokea kwa wepesi zaidi. Sio vizuri? Leo fikiria Dar es Salaam Africans wamechukua kocha magolikipa Simba, yule Mbrazil. Dar es Salaam Africans wamechukua mtendaji mkuu Simba, Senzo Mazingisa.
Senzo kipindi hicho mpaka mazingira
Dar es Salaam Africans wamekuja Simba wamemchukua Jonas Gerard Mkude. Dar es Salaam Africans wamekuja kumchukua Ajibu. Hii nini maana yake? Maana yake inaonyesha Simba usajili tunaofanya ni sahihi.
Pindi endapo wachezaji tunapokwenda kuwasajili, wenzetu wanakwenda kufanyaje? Kuwatamani. Tena tamani inayokuja wanahisi kwamba hawa tukienda kuzungumza nao kwenye mkataba kutuuzia, hawa hawawezi kutuuzia. Cha msingi nafika mahala wanatengeneza imani hata ukiwaacha wao kwenda kuwachukua,
Ni chaguo sahihi kwa sababu wanakuwa milioni.
kwa sababu wanajua Simba huwa inasajili wachezaji waliokuwa sahihi. Simba inaleta watendaji waliokuwa sahihi. Simba inaleta makocha waliokuwa sahihi.
Kuna mmoja aliwahi kuzungumza, ni shabiki wa Simba, anaitwa Mwalimu almaarufu kama GB64. Alisema kwamba Simba ni scouting wa Yanga. Alinipa maswali mengi kwenye kujifikirisha kutokana na kile ambacho Yanga wamekifanya sajili ya Augustine Okrah. Unaliunga mkono kwa asilimia ngapi katika hiki alichokizungumza na kile ambacho wewe umekizungumza kwa hivi sasa?
Namuunga mkono kwa 100%
Ni sahihi kwamba Simba ni scouting wa Yanga?
kabisa. Yaani neno scouting yeye kalitumia, lakini mimi natumia kwamba Simba inakwenda kuchukua wachezaji waliokuwa sahihi. Unajua kuna muda mwingine hata mtaani unaweza kukaa hivi, sema yule mke wa nani? Ah, yule mke wa Kisugu bwana. Ah bana, hapana. Na mke mzuri.
Kusifia si dhambi.
Sio vizuri? Inafika mahala anatamani, anasema katika nafsi yake, iko siku akimwachia talaka pa.
Mimi nayo.
Maana yake ameona ubora katika kile ambacho ulichokuwa nacho. Yanga wanaona ubora wachezaji ambao Simba inaofanyaje? Inaowasajili. Historia ukiachia ya miaka ya 80 mpaka 90, mchezaji wa kwanza 90 mpaka 23, Yanga mchezaji wa kwanza wamemtamani kutoka Simba Juma Kaseja.
Kwa hiki kipindi chote hapa tunazungumza zaidi ya miaka 20 na
Ndio historia inavyosema hivi. Juma Kaseja.
Kaseja goalkeeper.
Na walimchukua. Lakini wakakaa wakafikiria kwa nini Kaseja? Wakaanguka kwa Emmanuel Arnold Okwi.
Oh.
Hii inaonyesha usahihi ambao Simba Sports wanaofanya juu ya usajili wa wachezaji ambao wanakuja kwenye nchi hii. Sasa leo tujiulize wana Simba. Kabla Okrah hajaondoka kwenye nchi hii, sisi ndio tulikuwa tunamkataa Okrah ndani ya Simba Sports. Sisi ndio tuliopeleka pressure kubwa. Management ya Simba ikafika mahala ikafanya maamuzi kuachana na nani? Leo amekwenda Yanga, wale waliokuwa wanapiga pressure kwa viongozi leo wamebadilika. Kwa nini tulimwacha mchezaji mzuri kama yule?
Unashindwa uweke kwenye kundi gani ili waelewe?
Inafikirisha sana.
Mayowe yalipigwa pia kwa William Manuel na
Nasema inafikirisha sana. Lakini naamini kwa sababu tumeingia katika mwaka mpya, naamini mabadiliko makubwa yatapatikana kutoka kwa mashabiki wa Simba. Watakwenda kuonyesha mapenzi ya kweli juu ya timu yao. Na 24 nitachukua muda mrefu kuelezea uasilia nini maana ya ushabiki.